Yeah, kuhusu audio kiukweli nimezisikiliza. Na zile audio zinafanana na sauti ya mmoja kati ya wasemaji wa klabu kubwa hapa Tanzania. Sisemi ni yeye kwa sababu sina ushahidi na sina uhakika, lakini kama kweli ni yeye amesema, mimi nadhani anakuwa ametukosea kwa sababu hakuwa na haja ya kwenda kuchafua brand ya Vunja Bei kwa maneno ambayo na uhakika amefanya kwa makusudi wakati hana evidence ya chochote alichokitamka. Kwa nini nasema hivi? Kisheria sisi tunaamini hii ni tunaita defamation of character. Defamation of character maana yake ni zile false statements ambazo mtu anazitoa akiwa anajua sio kweli, si ndio? Kwa sababu tunayemdhania kwamba amesema hayo maneno hakuwa na haja ya kusema hivyo, kwa sababu sisi kama Vunja Bei tayari tuna credit worthiness kubwa sana kibiashara. Hakuna benki ambayo naamini haitufahamu au ambayo haitamani kufanya kazi na sisi. Kama tuna shida ya pesa kidogo, kwa nini tusiende benki? Twende kwa mtu binafsi. Lakini kama tuna fursa ya kuchukua pesa kwa mtu binafsi, kwa nini tuchague yule ambaye ni mdhamini wa klabu pinzani namba moja? Tunarudi tena kwenye ile exclusivity clause kwamba kwa nini uende kwa watu tena wa Yanga wafanye kazi ambayo ni ya Simba. Kwa mfano, sisi tunafanya biashara ya nguo zingine ukiacha nguo za Simba. Lakini wadhamini wa klabu zingine, wa klabu nyingine kubwa kama Simba ambayo ni Yanga, wana kampuni za usafirishaji wa mizigo kutoka China kuleta Tanzania. Sisi kama Vunja Bei, kwa sababu tunafahamu huu ushindani ulivyo mkubwa, hatujawahi kupakia hata kofia moja kwenye kampuni zao yenye chapa ya Simba. Tunaweza kupakia vingine ambavyo havihusiani na klabu ya Simba, lakini hatujawahi kupakia kitu chochote kinachohusiana na chapa ya Simba kwa sababu ya conflict of interest. Hata nadhani hata viongozi, kwa sababu kuna vitu vingine sio lazima viandikwe kwenye mkataba. Ni swala lako wewe mwenyewe tu kujiongeza. Leo usikie mzigo ulichelewa, alafu mimi nilipakia mzigo kwenye kampuni ambayo inamilikiwa na mdhamini au ina uhusiano wa karibu na mdhamini wa mpinzani wetu, labda mdhamini wa Namungo, mdhamini wa timu nyingine, labda let's say Coastal, utanishangaa, si ndio? Sasa kama ni mdhamini mkubwa zaidi tena nimeenda kupakia mzigo, nadhani unaweza ukadauti akili yangu pia. Kwa hiyo sisi binafsi kama Vunja Bei tumepata hii tenda kwa nguvu kubwa. Simba walitumia muda mrefu kufanya assessment na examination kwenye tenda zao. Wametu evaluate kwa muda mrefu, wameomba dokumenti zetu zote, wameomba kila kitu ili kuweza kupima capacity. Kwa sababu unaweza kuwa una technical know-how lakini hauna capacity ya kufanya. Kwa hiyo sisi tumewaprovia kwamba capacity yetu tuna uwezo wa kufanya klabu kama Simba kubwa labda tatu. Kwa hiyo wakaridhika, wakatupa kazi. Tumefanya vizuri, si ndio? Baada ya kufanya vizuri ni kwamba ndo maneno yakaanza kutokea. Tungeharibu sidhani kama haya maneno yangekuwepo. Ndo maneno yakaanza kutokea kwa sababu pale watu hawakuamini kama tungeweza kufanya hichi kitu. Kwa hiyo kwenye swala la finance ni kwamba sisi tumefinance project kwa 100% sure, na mashabiki wa Simba wajue kwamba hakuna mkono wa mtu mwingine yoyote nje ya mkono wa kampuni yetu. Na mimi nikiwa kama ndo CEO, mtendaji mkuu wa kampuni hii, hakuna mtu yoyote ana ushahidi wowote wa kwamba tuliwahi kwenda kumuomba hela yoyote ya kuja kutusaidia kufanya hii kazi, kwa sababu hii kazi kwetu sisi by capacity sio kubwa. Naelewa tuna uwezo wa kufanya hata klabu zingine nje ya hii klabu yetu. Na nikwambie tu kwamba management ya Simba kwenye swala zima la knowledge ipo juu sana. Mimi sikuwahi kuamini kama tenda inaweza ikaendeshwa professionally kiasi kile. Unaona vitu vyote walivyosema hatuwezi, walisema hiki improve, hiki mnaweza, hiki hamwezi, hiki mnaweza, hiki hamwezi. Mwisho wa siku wakatuchagua na tumefanya. Sasa ukirudi kwenye kusema kwenye kuchafua brand yetu, sisi tuna yani maneno tuliyosikia zile audio, kusema ukweli hatukupendezewa nazo. Mimi binafsi nijisikia vibaya. Mimi nilikuwa safari, nikasikia zile audio, nikajua ni uongo. Lakini sasa tunatofautiana uelewa. Kuna mshabiki huko mtaani anaamini kwamba yani Vunja Bei tumempa kazi alafu ameenda kuanza kuwaomba tena wapinzani wetu wafanye kitu. Kwa hiyo kile kitu ni kibaya sana. Sisi mimi niliomba ushauri Kutoka club, lakini pia tuna wanasheria wetu hapa tuliwaita, tukawaambia sikilizeni hizi audio, kwa sababu kampuni yetu ambayo ni chapa yetu, trademark kabisa iliyosajiliwa Vunja Bei, ambayo inatambulika na kila mtu, imetamkwa kwenye zile audio kwa jina kamili Vunja Bei, na huyu anasema pia ametoa mzigo naye katamkwa mle ndani, na msemaji amesema kabisa kwamba wao ndio wameleta jezi ya hiyo klabu ya Makolo yenye matambara, na amehusisha hivi vitu kwenye zile, kwa sababu zile audio ziko nyingi, amehusisha hivi vitu kwa pamoja. Sasa sisi tumewaachia wanasheria, tutasikiliza maelekezo. Wakisema tuandike demand notice, sawa. Wakisema tu file case, sawa, hamna shida, kwa sababu nirudi kwenye biashara. Sisi tumetengeneza brand ya Vunja Bei kwa tabu sana. Nadhani unafahamu 7 years ago Vunja Bei ilikuwa na duka moja tu Kariakoo, tena dogo sana, na wafanyakazi wachache ambao tunafanya kazi kindugu, si ndio? Tumetumia nguvu kubwa sana, muda mwingi, energy, tumefanya kila kitu kuweza kuifikisha brand leo hapa ilipo. Tuna wafanyakazi ambao leo hii wanaishi Vunja Bei, wana familia, wana watoto. Tuna vijana ambao unaweza kuita vijana hapa waliwahi kuwa wezi. Kuna kijana mmoja ashawahi kupigwa hapo chini, mwizi aliiba simu. Mimi nikamchukua, nikamuhoji, nikazuia ugomvi, nikamleta katikati, unaiba kwa nini? Akajieleza, sina hela na mdogo wangu anasoma, anafanya nini. Leo yuko humo ndani anafanya kazi na anasomesha wadogo zake. Watu kama hao wote wana uchungu na Vunja Bei na wanatamani Vunja Bei iende ili waendelee kuendesha maisha yao, wasirudi kwenye wizi. Sasa chapa yetu tunailinda kwa kila hali. Anatokea mtu mmoja anaongelea swala la kuchafua brand na kuishushia hadhi, kwa sababu unapoleta false statement kuhusu brand ya mtu, maana yake unashusha hadhi ya hiyo biashara. Sisi leo hatufanyi kazi peke yake na Simba. Mmetujua kwenye Simba kwa sababu ni organization kubwa sana. Lakini Simba imetusaidia sana sisi kukuza brand yetu. Simba imeweza kupeleka brand yetu hata mara 5 juu. Ndio maana nasema kila saa tunashukuru sana uongozi wa Simba na mashabiki. Imetusaidia sana. Sasa brand imeenda juu sana. Leo tuna kazi pamoja na clubs ambazo zinamilikiwa mpaka na majeshi. Tuna kazi na institutions za serikali. Tunafanya nao kazi kwa sababu wanaamini kwenye ile capacity ambayo pia Simba walituamini tunayo. Sasa anatokea mtu anasema huyu hana capacity hiyo, amepewa hela na huyu hapa. Kitu ambacho ni false statement na hana evidence. Kwa mfano nikwambie kitu kimoja ambacho unaweza kushangaa. Mimi ni mfanyabiashara kweli, mfanyabiashara kijana. Lakini nikwambia mkurugenzi wa kampuni ya GSM, Mr. Garib, si ndio? Ni mfanyabiashara mkubwa, mimi namjua kupitia TV, naona picha Instagram wapi, sijawahi kumuona kwa macho yangu ya mawili. Sijawahi kuona namba yake ya simu. Sijawahi kuongea naye kwa simu. Simfahamu in person. Namfahamu kama ambavyo wengine wanamuona kwenye TV, na sijawahi hata kubahatika uwanjani nikafika nikakuta yupo. Umeelewa? Ni mtu anatuinspire kweli, mfanyabiashara mkubwa sana, tunakubali. Lakini nimeendaje kuchukua mzigo wa bilioni 2, bilioni 3 eti kwa mtu ambaye hakutaka hata kuniona? Yaani alifanyaje sasa hizo hela? Alituma kwa mitandao ya simu, kitu ambacho sio cha kweli. Sifahamu uongozi wote wa kampuni ambayo ni imetajwa kwenye zile audio. Simfahamu mtu yoyote mle. Kwa hiyo mimi nadhani zile audio kama ni kweli ni za yule bwana na wata prove, kwa sababu uzuri nchi yetu ina vyombo vya ulinzi na usalama, wana utaalamu, watajua kama ni kweli. Kama audio kweli ni za kwake, anatakiwa atoe evidence kwamba ile hela imehamishwa kutoka wapi ikaenda wapi, yani ilitoka wapi, kwamba hii kampuni ambayo ilitoa mzigo sasa imetoa mzigo na imetajwa Vunja Bei, imetajwa GSM, imetajwa kuna audio, utasikia hivyo vitu vyote vimetajwa mle ndani. Vilihamishwaje hamishwaje kuja huko? Anatakiwa atoe evidence kwamba siku hii tulimpa hela, tuliingiza kwenye akaunti hii, akaunti inamilikiwa na mkurugenzi huyu, au tulituma China TT kwa mtu huyu ambaye mtu huyu maelezo ni haya. Unaweza kumpa mtu bilioni 2, 3, 4 bila makubaliano yote. Kwa sababu mimi najua yule kama ni kweli ni yeye yule msemaji ni mtu ambaye atapenda hoja yake iwe strong, kwa sababu sidhani kama anapenda brand yake iharibike, kama ambavyo labda sisi tunaamini ameharibu, amechafua brand yetu, ameishusha hadhi brand yetu. Ni kaka yetu, mimi nampenda, lakini kwenye hilo mimi sijakubaliana naye na sijajua kwa nini amefanya personal attack, kwa sababu angeweza kuongelea mpira na vitu vingine, lakini kutaja tena brand yetu Vunja Bei, sisi tunafanya biashara, sio sahihi. Kwa hiyo labda ana evidence, sijui. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema nasubiri ushauri tutakaopata kutoka kwa Wanasheria pamoja na uongozi wa club pamoja na watu ambao tunaamini wana busara zaidi jinsi ya kudili na hii issue. Lakini mimi binafsi imeniumiza, na mimi sio mtu naweza kuanza kujibizana na mimi kwenye mitandao kwamba wewe na wewe ulifanya hiki ukafanya hiki. Hapana, mimi napenda kuwa niko humble, napenda kuwa hivyo na naamini zaidi kwenye issue za kidiplomasia. Kwa hiyo kama naamini alisema vibaya, bahati mbaya aligafilika akaropoka, anaweza kusema kwamba bwana yeye ilikuwa ni utani tu kwenye grupu, nashindana na hawa na hivi na nini, lakini sikuwa namaanisha kuharm ile reputation ya kampuni yenu. It's okay, kwa sababu nadhani unafahamu wanadamu lazima tuwe tunaenda tunasamehe. Mtu anaweza kufanya kitu unasamehe, lakini anakuwa amesema kwamba nilichosema hakikuwa sawa. That's very